This message of today. Nataka ni share na nyinyi neno la Mungu ile inatoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu, mlango ni 11, 28. Biblia inasema namna hii. Na hii ni neno kutoka kwa Yesu Kristo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Hii neno inanitia moyo sana na inanigusa moyo sana, na nimejiuliza maswali sana ndani ya moyoni mwangu. Ni sababu gani Yesu Kristo akasema neno mzito namna hii? Na ni ujasiri gani mwana wa Mungu alikuwa nayo ndiposa anene neno kama haya? Na wakati najaribu kutafakari ile nipate jawabu kamili mahali hii neno inatoka, inaniregesha tu kwa hayo hayo maandiko. Ukiangalia 27 inasema nini? Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apende kumfunulia. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake alikuwa anamjua Yesu Kristo, na ni Yesu Kristo peke yake anamfahamu Mwenyezi Mungu. Na ni sababu gani Yesu anatumia matamshi kama haya? Tukikimbia katika kitabu cha wa Filipo na tujaribu kufafanua na tujue ukweli wa hii neno. Na ukifungua kitabu cha wa Filipi, Filipi 2:2 ukiteremsha pale chini, na Paulo naye anasema namna hii, na anazungumza kuhusu Yesu Kristo. Paulo anasema hivi: kwa hiyo tena Mungu aliwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipatalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini na nchini, na kila ulimi ikiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Maandiko matakatifu inatufunza ya kwamba Yesu Kristo anastahili kuabudiwa hapa duniani, na sio hapa duniani tu peke yake. Hiyo ni kulingana na maandiko matakatifu yale yaliandikwa na mtume Paulo. Na ukikimbia na ufungue katika kitabu cha Wahibrania, tukienda katika kitabu cha Wahibrania kuanzia mwanzo, Wahibrania kuanzia mwanzo mlango wa 5, Biblia inasema namna hii: kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nikakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudie malaika wote wa Mungu. Biblia inatufunza ya kwamba malaika wa Mungu walikuwa wanamsujudia Yesu Kristo, na ndio kwa maana mwana wa Mungu ako na ujasiri ya kusema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mzigo, nami hakika mimi nitawapumzisha. Tukirudi katika hiyo maandiko ya Mathayo, turudi tu tena katika ile maandiko ya Mathayo, katika ile mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Ni watu wengi wametii hii sauti na watu wengi wamekataa kutii hii sauti, na baadhi ya watu wale wametii hii sauti, miongoni mwao wengi walitii hii sauti na hakika hawajaona utukufu wa Mungu. Na ni sababu gani walitii hii sauti na hawajaona utukufu wa Mungu? Ni sababu ukiteremka hapo hapo chini 29 inasema, jitieni nira yangu Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu Kristo anasema tujitie nira yake. Anamaanisha nini? Anamaanisha tumpatie mzigo ile sisi tumebeba, na hakika tuchukue mzigo ile wake ule rahisi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, tukifungua katika kitabu cha Yohana 8:31, nataka tujue ya kwamba hii nira ya Yesu Kristo anazungumza ni nini haswa. Ukifungua pale 31, Yesu anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka uhuru. Yesu anasema ya kwamba tukiamini na tuchukue neno lake na tutembee na tukiwa na imani ndani ya moyoni mwetu ya kwamba yote machoni pa Yesu Kristo yanawezekana, hakika sisi tutapata kupumzishwa. Lakini kama tutakataa yale mwana wa Mungu ametuarifu tufanye, na tumekataa kumkabidhi yale inatusumbua mioyoni mwetu, tutatembea na mzigo tumeshikilia na tunatembea tukienda nayo na tunadhania kwamba mwana wa Mungu hawezi. Maandiko matakatifu ukisoma katika kitabu cha Methali 3:3 kuanzia 5 mpaka 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atawaonyesha mapito yako. Maandiko inatuambia ya kwamba tuamini kwa Bwana na moyo wetu wote. Tukiamini kwa Yesu na tuamini kwa neno lake lile alisema ya kwamba anaweza, na tumeangalia pale juu na tumeona maandiko matakatifu inasema alikabidhiwa vyote na anastahili kuabudiwa. Na kama mwana wa Mungu anastahili kuabudiwa, yote yanawezekana machoni pa mwana wa Mungu. Lakini tuko na changamoto na tuko na tatizo, na tatizo ile tuko nayo kubwa, wapendwa, ni ya kwamba tumekataa kuachilia mzigo ile tumebeba. Yale Yesu Kristo anasema ni kama kana kwamba ulikuwa unapanda mlima, na wakati unapanda mlima umebeba mzigo wa gunia. Wakati umebeba gunia ya mahindi, hii gunia ya mahindi ni mzito. Alafu mtu anakuja karibu na wewe, anakuambia, ndugu yangu, na kuomba ubebe hii bagi langu hii rahisi, uache hii mzigo wako ya gunia, mimi nikubebee. Ni lazima utoe ile gunia katika kichwa yako na umkabidhi na yeye abebe na ende nayo, na hakika utaona utukufu wa Bwana. Mara nyingi sisi tumekataa kumpatia Bwana nafasi ile jina lake lipate utukufu ile inastahili. Mara nyingi tunafanya namna hii. Nataka nikupatie example na labda wewe umeolewa na bwanako, maybe mzee wako labda ni mlevi, na umeomba sana aache ile tabia ya ulevi, lakini mara wakati wewe unaomba mzee bado anazidi kulewa. Wakati mzee anazidi kulewa, siku moja unapata habari, unapashwa habari ya kwamba mzee wako amelala mtaroni mahali pengine amelewa. Wakati unaenda pale ukimuondoa, unamuondoa pale na matusi na vita, ukimleta kwa nyumba jinsi vile yeye anakupatia aibu kwa aibu mahali nyinyi mnaishi. Hii sio, haistahili ikuwe namna hii wapendwa. Inastahili ikuwe namna hii. Unastahili kwanza ushukuru Mungu. Kumbuka ya kwamba Biblia inatufunza ya kwamba kwa kila jambo tumtukuze Mungu na tumpatie sifa. Tukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Wathesalonika kuanzia 5:18, 5:18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu Kwenu katika Kristo Yesu. Biblia imetuambia ya kwamba kila jambo tumshukuru Mungu. Wakati mimi napata habari mbaya na hii jambo nimeombea, na stahili nimshukuru Bwana. Sababu gani? Hii jambo nilishakabidhi kwa Bwana, na mimi nikimbie na nichukue mzee wangu na nimuonyeshe upendo. Kama ni lazima nimuoshe, itabidi nimuoshe. Kama ni lazima nimlaze mahali alale, itabidi mimi nimlaze mahali alale na aende apumzike akiwa na roho, akiwa na furaha ndani ya moyoni mwake, na hakika tutaona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haijalishi yale wewe unapitia, haijalishi labda wewe hauna kazi. Mwana wa Mungu anasema kwa jina lake yote yanawezekana, sisi tukiamini. Lakini ni lazima tukabidhi ile mzigo tunabeba katika mkono wa Bwana. Tukishaikabidhi katika mkono wa Bwana, na tuchukue neno la Mwenyezi Mungu na tuweke ile neno idumu ndani ya moyoni mwetu, na tutii jinsi vile neno ama jinsi vile maandiko matakatifu inatufunza, na tufuate neno la Mwenyezi Mungu, na tujiondolee mawazo yale tunafikiria, na tuikabidhi katika mkono wa Bwana na imani, na hakika tutaona utukufu wa Mungu. Lakini mara nyingi wapendwa, sisi tumekataa kufanya namna hiyo. Labda niseme, labda wewe umetamani sana uolewe, wewe ni mwanadada na labda haujaipata Bwana, na ndani ya moyoni mwako unatamani sana siku moja upate Bwana na uolewe, na uko na wasiwasi kwa maana unaona miaka zinaenda. Hii jambo umeikabidhi katika mkono wa Bwana, lakini sababu umekataa kuachilia, hauwezi ona utukufu wa Bwana. Ni lazima uikabidhi katika mkono wa Bwana. Na tutaikabidhi aje katika mkono wa Bwana? Ile njia wewe utaikabidhi nao katika mkono wa Bwana, ni lazima uende katika mbele ya Bwana na uambie Bwana, kama ni mapenzi yako mimi nikae jinsi vile niko, mimi niko tayari kukaa, lakini kama sio mapenzi yako, mimi naamini katika jina lako ya kwamba hakika utanipatia Bwana. Na achia Bwana Yesu hiyo jambo jinsi vile umeongea. Ukisikia wenzako wanaongea mabaya kuhusu wewe, zidi kuamini Bwana na utukuze Bwana, na ambia hao kama ni mapenzi ya Mungu nikae jinsi vile mimi niko, niko tayari kukaa jinsi vile mimi niko. Na tuamini kwa Mungu na moyoni mwetu yote. Kama wewe haujaokoka na hujakimbilia katika msalabani wa Yesu Kristo na hujatii sauti hii Yesu Kristo anatuita nao jioni hii ya leo, mimi sijui ndugu ama mpendwa, sijui unatafuta nini katika dunia. Dunia haina amani. Maandiko matakatifu inatuambia kwamba njooni kwangu.